Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al-Qamar. Surat Al-Qamar, na tulisimama katika aya ya 40, na kama tunavyoiona hii sura inavyokwenda kwamba baada ya kutaja kukurubia kwa kiyama, baadaye ikatajwa visa vya maangamizi ya kaumu mbalimbali, na maangamizi haya dalili ya kuonesha kwamba kaumu nyingi sana zilikuwa zina kufuru, zinakanusha, zinaelekeza matamanio yao na starehe zao na dunia yao. Kwa hivyo walikuwa hawakubali kabisa kusikiliza maonyo wanaoletewa. Sura hii sura ya maonyo makali, zimejaa kauli nadhir, nudhur, nudhur, zimejaa tele, na kila kitajwa mtume na kaumu yake kwamba kaja na maonyo, lakini hawajataka kufuata, hawajataka kusikiliza. Tumeona, tumezungumza habari ya kaumu Nuh na Ad na Thamud na Lut, kaumu nne hizi, kaumu ya Lut. Na hapa sasa hivi tunamalizia kisa cha kaumu ya tano kutajwa hapa, na kuanzia aya 41 Firaun na wafuasi wake na watu wake. Lakini kabla ya hapa anamaliza kisa cha kaumu fulani, anakupa aya yenye kurejea tena na tena. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Walaqad, na kwa hakika, bila shaka, bila shaka, walaqad yassarna alquran, tumeifanya iwe nyepesi kabisa hii Qur'ani. Yassarna, tumeisahilisha Qur'ani, lidhikri, kwa kuikumbuka, pate kuyajua yalikuwa ndani, mepesi ya kufahamu na kwa hivyo mepesi kukumbuka. Lakini nasaha nzito, maonyo mazito makali. Ndio kwa maana nataka, je, yuko atakayekumbuka? Fahal min muddakir, yupo anayekumbuka akawaidhika, akapata waadhi huu akafuata. Kwa hivyo wamesema kauli hii, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr walaqad sahala Allahu, Mwenyezi Mungu amesahilisha lafdhi alquran, matamshi yake. Jua kwamba lugha ngumu, lakini kwa msomaji inakuwa laini. Na dalili kubwa ya kuonesha kwamba Qur'ani ni kitu chepesi, ulimwengu mzima wanapokuwepo Waislamu, tizama waliohifadhi Qur'ani yote ambao lugha yao si ya Kiarabu. Kila mji utapata watu kuanzia umri wa miaka 12, 11, 13, hasa nchi za Kiarabu tuseme kama Misri na wapi, watoto miaka 9, 10 washamaliza msahafu, 11, wengi tu, wengi. Kwa sababu ni hakuna kinachowashughulisha, hasa watu wanaokaa mashamba mashamba, hawana ma TV, hawana nini. Kwa hivyo time zao zote wanasomesha Qur'an. Bali wengine hasa ilikuwa system kama Misri, system yao watu wa mashamba mashamba huko nje ya mji, nje ya Cairo, walikuwa wanasomeshwa Qur'ani tupu, hawaanzi masomo ya skuli mpaka maliza. Shafika miaka 9.5, 10, 10.5, tayari shamaliza Qur'ani. Anapelekwa Al-Azhar mjini, anakwenda kusoma kule, anaanza tokea mwanzo kusoma. Na dalili kwamba utaona wale ambao wasiojua lugha ya Kiarabu wala wafahamu maana, lakini tazama Qur'ani ilivyokuwa nyepesi. Na wakati huo huo ukimpa mtu aliyekuwa si Muislamu Ana degree ya PhD, lakini mdomo ule hajazoea kusoma Qur'ani. Mpe surat At-Talaq, mpe surat At-Talaq aisome, hawezi kuisoma hata mara moja. Ahmed Deedat katika malumbano yake dibeti na mmoja anaitwa Mwarabu Mlebnani, Mfalastini Mlebnani, lakini anaishi Amerika, ana DD, Doctor of Divinity, PhD ya elimu ya dini. Wakafanya na malumbano na kutaka kujisifu kwamba mimi lugha yangu ya Kiarabu naijua vizuri. Katika dibeti, kabla ya dibeti, akaja akapambana naye akamuuliza swala, wewe unasema Musa Isa alayhi salam amepaishwa, nyinyi mnasema katika Qurani, mbona yeye anasema mwenyewe assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya? Mbona imetaja siku za amani juu yangu, siku niliyozaliwa na kufa kwangu na siku nitakapofufuliwa. Kwa hivyo vipi kapaishwa? Inasema yauma amutu, kisha kufa. Akamjibu Deedat, naye si Mwarabu, Muhindi kutoka South Africa. Ahmed Deedat akamjibu akaambia, naona ajabu kwamba wewe Mwarabu una PhD na halafu hujui hata kutafsiri Qurani. Wassalamu alayya, amani juu yangu, yauma wulitu, wulitu past tense, chamana nilipozaliwa zamani, wa yauma amutu, the day that I die, sio the day that I died, siku nitakayokufa. Ina maana hajafa, ina maana kapaishwa. Hata wewe kufundisha nini lugha ya Kiarabu na wewe Mwarabu mzima. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu anakufungulia kufahamu kwa wepesi. Yaani huwezi kufikiria mtu asiyejua Kiarabu akaweza kumjibu mtu mwenye PhD nani Mwarabu. Kadhalika akamchallenge akaambia, nataka usome Surat Talaqi, kila neno akawa anakosa aya mbili za tatu. Akaambia unaona, tukimwita mtoto mdogo sasa anaweza kusomea bila hata kutizama kitabu. Kwa hivyo ni lugha iliyotumika katika Qur'ani unaiona ngumu, lakini nyepesi, na unapokaa kutafuta maana ndio kwa maana unazidi kuona uzuri, kuona raha kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema laqad yassarna alqur'ana lidhikri, sahala Allahu, Mwenyezi Mungu ameisahilisha lafdhi alquran, matamshi yake, wa maanah, na maana yake, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tilawa, kuweza kusoma, walhifdh, na kuhifadhi, walfahm, na kufahamu, walamal, na kuifanyia kazi Qurani baada ya kufahamu, kama masahaba walivyokuwa. Tulikuwa hatupiti zaidi aya 10 akitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aya 10 tulikuwa tunazisoma mpaka tuzihifadhi, alafu tunazifanyia kazi, alafu tuingie nyingine. Kwa hivyo walamalu bihi, Mwenyezi Mungu hiyo walaqad yassarna alqur'ana, maana zote hizi na kuifanyia kazi, walamal watadabbur, na kutadabbar na kuzingatia mazingatio makubwa yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Wallahi mna mazingatio makubwa sana, mambo ya ajabu ajabu. Basi nani? Liman arada an yatadhakkar, mwenye kutaka kukumbushwa, basi nasome Qur'an. Fahal min muddakir, je, yuko anayetaka kukumbuka? Basi ndio hivyo. Halafu nakuja katika aya 41 kisa cha kaumu ya tano ya mwisho inayotajwa hapa, walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur, walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur kadhabu biayatina kulliha faakhadhnahum akhdha azizin muqtadir. Naam, walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur. An-nudhur imewekwa mwisho. An-nudhuru jaat li ali fir'aun, li ali fir'auna, maana ni kwamba hapa waliwafikia, walaqad jaa, waliwajia ala fir'aun, watu wa Fir'aun. Ala tumesema tofauti na ahl.
Ahli ni watu, familia yako, lakini al wanaingia familia na wasiokuwa familia, wenye kukufuata, wafuasi, wafuasi na kwa al. Kwa hivyo wafuasi wake Firaun na watu wake na jeshi lake wote na kwa ali Firaun, ha? Sio kwamba ni familia yake tu. Walaqad jaa ala Firauna, wamewajia ali Firaun, wafuasi wake, watu wake, watu wa Firaun, yani tunaweza kusema kwa ufupi. Wamewajia nani? An-nudhur. Wakasema an-nudhur, waonyaji. Na hii nudhur, hii kauli nudhur, kuna rai za mufassirin, kila mmoja na yake. Kuna waliosema an-nudhur jam'u nadhir, wingi wa nani? Nadhiri, mwonyaji. Kwa hivyo nudhur, waonyaji. Na waliosema an-nudhur jam'u ya indhar, wingi wa nini? Kuonya. Jamu ya indhar, onyo lenyewe, wingi nudhur. Hakika maonyo yamewajia watu wa Firaun. Sawa eh? Walaqad jaa, imewajia ala Firaun, watu wa Firaun, an-nudhur, hao waonyaji, waonyaji. Na ukitazama waonyaji hapa takuwa nani? Musa alayhi salam na Harun, eh? Hapa wengi wamesema kwamba nini? Nudhur jam'u nadhir, na waliosema jam' indhar, onyo, maonyaji, wakasema kwa sababu ukitizama maonyo mengi yamekuja kwa ajili ya kuonesha ukweli wa utume wao, na kwa hivyo watakiwa wafuate. Kwa hivyo ikiwa masala kwamba wamewajia mitume waonyaji, ambao ndio wengi wamekwenda kwenye waonyaji watu mitume, kama walivyosema waliokuja kadhabat thamudu bin nudhur, kadhaba Lut bin nudhur, katika sura Ash-Shu'ara, wamekadhibisha, wamekanusha nini? Kadhaba Thamud al-mursalin, wamewakadhibisha mitume. Kwa hivyo imetumika al-mursalin na hapa imetumika nudhur na maana moja, lakini hata ukitazama nini alaka iliyokuweko baina ya nini, baina maonyo na waonyaji, asli moja, amri ya Allah, kile chataka kufikishwa kwa watu, wamepewa mitume, mitume wakafikisha. Kwa hivyo ikiwa mitume, ikiwa yale maonyo yenyewe hayote yamewafika, wamekuja mitume na maonyo yaliokuja kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamekadhibisha na walioshikilia kwamba haya ni maonyo, maonyo hapa hapa utaona aya 42, kadhabu biayatina kulliha, kadhabu biayatina kulliha, walizikadhibisha ayati zetu, ayatina, ishara zetu, kulliha, zote zote. Kwa hivyo ikiwa maonyo yetu ni miujiza tunaonesha ayati zetu, na kwa hivyo utaona kwamba ikiwa nudhura hapa ni maonyo, maonyo yetu ameyakadhibisha ayati na hizo nudhuru zenyewe, ikiwa hizi aya mbili zinakwenda pamoja, wallahu a'lam, kwamba yote ukisema hii ukisema hii maana ni moja, ikiwa maonyo yenyewe, ikiwa waonyaji, na waonyaji wamekuja kufikisha maonyo, eh? Na hapo hapo aya inafuatia wamekadhibisha hayo maonyo yenyewe, ishara zenyewe, na maonyo ni miujiza, na miujiza aliyopewa Musa kama tulivyoona katika Qur'ani imetaja nini? Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, eh? Katika sura Isra nasoma nini? Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, kwa hakika tumempa Musa ishara 9, na zimetajwa sehemu mbalimbali katika sura mbalimbali kwamba haya mambo yamekuja kwa sehemu mbalimbali. Kwanza tunajua kitu cha mwanzo kilichokuja ni mkono katika sura Taha na sura nyingineyo, mkono, fimbo kugeuka nyoka, fimbo Wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani katika mkono wako wa kulia? Qala hiya asai, fimbo yangu, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Ndo najikongoja nalo na napiga piga majani naangushia wanyama wangu wapate kula, na mambo mengi mengine nafanyia kazi. Qala hiya asai, ni fimbo yangu, kadha kadha kadha. Baadaye Mwenyezi Mungu kaambia, qala alqiha ya Musa, itupe. Faalqaha, kaitupa. Faidha hiya hayatun tas'a, hilo joka limegeuka kubwa, linakwenda linatisha kabisa, shepu yake ukubwa wake natisha. Akataka kugeuka Musa, akageuka, akamwambia la, rudi huku huku, usigeuke. Hawaogopi mitume kwangu. Qala khudhha wala takhaf, ichukue wala usiogope, tutairejesha kama ilivyo mwanzo, sanuiduha sirata alula. Kwa hivyo moja ni nyoka, nyingine yad, mkono wake. Wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su, ayatan ukhra, hii aya nyingine, alama nyingine miujiza yetu. Pia makopani kwenye kwapa mikono yako utatoa, utaona inatoa mwangaza, inang'ara, min ghairi su, si kama ugonjwa, si kana balanga au ana ukoma au min ghairi su. Na hii ni aya nyingine. Kwa hivyo imetajwa nini katika sura sehemu mbalimbali, imekuja fimbo, imekuja mkono wake, imekuja falqul bahr fanfaraqa, imegawika sehemu mbili, kataudi alazim, kama mfano mlima mkubwa. Maji yenye kwenda yasiweza kusarifika ila kwenye chombo, maana maji ukiyaweka sasa hivi yanakuwa hayana shape. Unapotia kwenye glasi inachukua shape ya glasi, unapotia kwenye sahani inachukua shape ya nini? Ya sahani. Sasa unapoipiga fimbo inachukua shape ya nini? Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, shape ya jabali. Imeacha njia kubwa pana, imekwenda kama jabali iliyokuwa madhubuti, haendi kama ni maji, bali imekuwa kitu solid, kitu madhubuti kigumu. Ala, ndio ujue miujiza, sio? Baada ya kushakupita sasa, na hao wako katikati nipige nipige bahari ya Rab. Ala, kwani mwanzo ulipokuwa unaposema inna la mudrakun, wameshatudiriki, wameshatuwahi, wameshatufika, hawa wako nyuma yetu, wako karibu, watatukamata watuue. Watu wake walisema hivyo, qala kalla, hawatuwahi wala hatupati ng'o, mimi na Mwenyezi Mungu bwana. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, naye Mola wangu mlezi atakayenipa hidayah, atakayeniongoza akanitoa na balaa hii ya Firaun. Naam, hapo ikaja amri, pige fimbo bahari, akaipiga ikagawika sehemu mbili, ikaacha barabara kubwa pana, ardhi, bahari yote imeondoka. Taswira ya samaki wamekwenda nusu huku nusu huku, au wavuvi wanasemaje? Utakwenda mwamba upi wa kulia wa kushoto? Almuhim, wakavuka mbio. Sasa kumaliza na watu wake na Firauni hao wako mbali, kaambia nipige bahari ya Rab. Ala, kwani mwanzo wewe uliambia je, bahari nifanye nini na bahari ipige? Si nimekuwa umeshtukia tayari mshagaika, ipige bahari basi. Kaambia la atruku albahra rahwa, atruku albahra rahwan, iwache hivyo, wenda zako tu, wala msigeuke, wenda zenu, kwenda zake, wanangoja wafike tu zaidi katika umq albahar, very deep, katikati wafike. Alafu kaja wakagharikishwa wote, wakazamishwa na kuteketea yeye na watu wake. Kadhabu biayatina kulliha, kadhabu biayatina kulliha, amekanusha aya zetu zote. Fimbo, nyoka, kupasuka kwa bahari, aljarad walqummal wadhafadi. Jaradi nani sema nzige, na qummal chawa, dhafadi vyura, damu, kila unachokishika kilikuwa inageuka damu. Atufan imekuja dharba ikaharibu haribu, kateketeza vitu kwa asinin, ukame, tabu, shida, njaa, yote yamewajia haya, lakini na bado hawataki kufuata hizi ayat kulliha, na Allahu alam ikiwa ziko nyingine, lakini hapa Allah anatuambia hii sharti tufahamu maana kulliha nini, eh? Zote, kila ishara waliopewa wamekataa kukataa, wamekataa. Kadhabu biayatina kulliha, lakini ikiwa mmefika jeuri zenu kukataa kila ishara, kila miujiza uliopewa na kuonyesha utukufu wa Allah, Na kwamba wao ni mitume wa kweli Musa na Harun, wakakataa. Faakhadhnahum, tukawashika. Faakhadhnahum, tukawatia mbaroni, tukawakamata uzuri. Faakhadhnahum akhdha, mshiko, mkamato, akhdha azizin muqtadir, mkamato wa yule aliyekuwa aziz, mkamato wa yule mwenye nguvu kabisa isiyoshindikana, mkamato na mshiko wa muqtadir, mwenye uwezo wote wa kila kitu. Na walipokuwa wamekadhibisha yote haya na jeuri zake zikawa zinazidi tu, jeuri zake zilikuwa zinapindukia mipaka, kwa sababu Firauni jua kuonesha yote na ayati zote hizi ilikuwa aregee, aregeze kamba, anyenyekee, aogope. Lakini alikuwa akisema nini? Kwa jeuri zake Allah amenukulu katika surati Zukhruf, katika surati Zukhruf, walaqad arsalna Musa biayatina ila Firaun. Nasoma mbio mbio hizi aya katika surati Zukhruf, katika kuanzia aya 46, na kwa hakika tulimpeleka Musa na ayati zetu. Haya yanatajwa tena kwa katika aya ya 42. Tumepeleka na aya zetu, ishara zetu kwa Firauni wa malaihi, na waheshimiwa wake. Kule imetajwa wa ali Firauna, watu wake, wafuasi wake, jeshi lake, malaihi pamoja na wale watu walikuwa karibu naye, wakubwa, viongozi, waheshimiwa, wa malaihi. Faqala inni rasulu rabbil alamin, akasema Musa, mimi ni mjumbe wa Mola wa ulimwengu. Falamma jaahum biayatina, akaleta dalili zake na ayati na ishara na yote haya, idha hum minha yadhhakun, wamekaa na mcheka, wakaingia kuzicheka hizi aya. Wama nurihim min ayati illa hiya akbaru min ukhtiha, kila tukionyesha ishara moja tunaletea nyingine kwa kubwa zaidi kuliko ukhtiha, kuliko dada yake, aya nyingine kuliko nyingineyo, yani mwenzake. Wa akhadhnahum biladhabi, wa akhadhnahum biladhabi, na tukawakamata kwa adhabu. Akhadhnahum akhdha azizi almuqtadir, ile aya tunasoma huko katika Al-Qamar, mkamato mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kila aina. Wa akhadhnahum biladhabi, tukawatia kila adhabu na ishara zetu na kuwafanya wanyonge, lakini kila mara wanakataa. La'allahum yarji'un, labda warudi, hawataki kurudi. Inshallah tunaendelea. Kwa hivyo la'allahum yarji'un, labda warudi, hawataki kurudi. Waqalu ya ayuha sahir, wakaita wachawi, we mchawi we, ud'u lana rabbaka bima ahida indak. Haya basi, muombe huyo Mola wako kwa ile ahadi aliyokuahidi kwamba atatuadhibisha sisi. Innana la muhtadun, hakika sisi tutakuwa wenye kuongoka. Maskhara na falamma kashafna anhum aladhab, tulipoondolea adhabu, idha hum yankuthun, wanavunja ahadi, hawataki kufuata. Wanada Firaun fi qaumi, tazama jeuri zake Firaun. Wanada Firaun fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra, mnaonaje enyi watu wangu, huoni kwamba mimi namiliki na ufalme wa Misri? Wa hadhihi al-anhar, na hii mito inapita chini yangu hapa, tajri min tahti, inapita chini yangu, tajri min tahti, huoni utukufu wangu mimi? Afala tubsirun, hamuoni? Ndio hapo anaambia kwamba yeye ndo Mungu, yeye ndo mwenye kufanya kila kitu. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, au mimi sio bora kuliko huyu mahin? Ihana bimaana unyonge kabisa, udhalilifu. Hamnioni mimi bora kuliko huyu mnyonge dhalifu? Hata kusema juu ana kisembe kwanza, ana kitete, ana uzito wa kusema. Ndio hapa akasema nini? Mahin, dhalifu, wala yakadu yubin, wala hawezi hata kusema waziwazi akafahamika. Sikia maneno haya.
Haya yote dalili zake Firaun kwamba yeye bora kuliko Musa. Falaula ulqi alayhi aswiratun min dhahabin au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin, basi mbone hakuvikwa vikuku vya dhahabu, hajavalishwa au kuonesha utukufu wake na utajiri wake. Basi ndo mtazamo wenu, mtu tajiri na uwezo mkubwa kwa na madhahabu. Tizama akili za nini, za kikufr, tofauti kabisa na akili za imani. Subhanallah. Au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarin, au amekuja pamoja naye malaika akawa wamemwandama na kuja nao. Kwa hivyo ikawa hizi ndio njia za kuwafanya wafuasi wake kuwa ni wanyonge na kuwadhibiti. Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, fastakhaffa qaumahu faata'uhu. Hii ni maana kwamba nini? Amewafanya hafifu, yani ukichukua ile neno maana, lakini hasa nini hii maana kwamba aliwachezea watu wake anavyotaka. Fastakhaffa qaumahu, na kaumu yake, faata'uhu, wakamtii yeye. Anafanya yastadhifu qaumahu, akiwafanya Bani Israili wanao yastadhifuhum, wanafanya dhaifu, yukatilu abnaahum wayastahyu nisaahum, wanaua watoto wa kiume, wanaacha hai watoto wa kike. Inna firauna ala fil ardh, katika mwanzo wa sura Qasas, ametakabbar katika ardhi na kuwagawa watu. Hivi ndio unakuja katika sura divide and rule wanasema katika sura Qasas imeeleza mwanzo mwanzo. Kwa hivyo hapa fastakhaffa qaumahu faata'uhu innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu wana fisq wenyewe hawa kwa watu wake, basi nao pia upotovu wao na fisqi yao imesababisha nao pia kukandamizwa na Firaun. Falamma asafuna intaqamna minhum, basi falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in. Na maana hapa nini? Falamma asafuna, basi walipotukasirisha, intaqamna minhum, intiqam yani tukalipiza kisasi yani, intaqamna minhum, alafu tuliwapatiliza, faaghraqnahum, na tukazamisha, ajma'in, wote pamoja. Na kutokea haya tukajalia kama ni kwamba ni mfano kwa wanaokuja baadaye, faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, ikawa ndo mfano kwa watangulizi na mfano kwa baadaye wanaokuja. Kwa hivyo hapa tukirudi katika sura yetu, katika Surat Al Qamar, kadhabu biayatina kulliha, wamezikadhibisha aya zetu zote, fa akhadhnahum akhdha azizin muqtadir, kwa kadri alivyojipa uungu wa uongo, kwa kadri ya kuwatesa watu na kuwadhaifisha na kutumia jabarutihi, nguvu zake, wa batshihi, jeuri zake na nguvu zake zote, kwa kadri aliyopanda juu katika kujiona na katika uonevu, Mwenyezi Mungu ikabidi naye pia mpaka kufikia stage kujiita Mungu, ana rabbukum lala ma alimtu min ilahin ghairi, mnamjua kuna Mungu mwingine ghairi yangu mimi? Kimya. Ana rabbukum lala, mnasemaje? Ndiyo Mungu wetu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo alikuwa anahitajia naye akadhibishe aya zetu zote kuliha, basi na sisi pia adabu yake, fa akhadhnahum, tukamtia mbaroni, tukamkamata akhdha azizin, mkamato aziz muqtadir, mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote. Akhdha aziz ni mkamato wa mwenye uwezo mkubwa, na tujue kwamba kuja kwa Musa, labda hili jambo halitaji sana, lakini Sheikh Sharawi kaipa uzito kwamba ukitizama ujumbe mkubwa wa mwanzo aliokuja nao Musa alayhi salam ni kwamba huyu Mungu wa kujipakiza huyu Firaun, na namna gani akiua watu, akiwafanya, wakiwatesa Bani Israeli na kufanya kila La kuwaghadhibisha. La hili lilikuwa moja kwamba nenda Musa ukawatetea Bani Israeli wapate watoe kwa katika dhabti ya nini, kudhibiti kwa Firaun. Kwa maana moja katika Musa aliokuja nayo mwish min ajili dini peke yake na kuelekeza watu katika kumwabudu, hilo naam la mwanzo, lakini pia Musa amekuja kwa ajili ya nini? Istikhlas Bani Israil min batsh Firaun, kuwatoa Bani Israili katika jeuri za Firaun na adhabu ya Firaun. Ndio akiteswa. Kwani haya mapiramidi yamejengwa vipi? Mateso walikuwa wakiyapata. Hakuna mawinchi, hakuna makreni, hakuna chochote zamani. Lete mawinchi na kreni sasa tazame kama halijapinda likavunjika. Beba jiwe moja tu. Jiwe moja tu lile katika yale mawe yaliyopangwa mpaka ikawa mapiramidi yale makubwa yale. Jiwe moja inakufika hapa kwenye shingo bwana. Na upana wake mnaweza kukaa tuane. Kubwa. Unaona guzo letu, msikiti wetu wa Malindi hapa, basi inaweza kufika kama hili mpaka kati pale. Yeye mwenyewe nilirukia nikakaa juu yake, sio kwamba unakaa tu hivi, niko refu, nijirusha nikakaa wakati wa ujana 1978. Nimelikalia nikasema, hii jiwe moja halili la chia chini, haya yatapangwa kwa tabu na shida, la pili litakaa vipi? La tatu, la nne, la 10, la 15, na kila moja zito, na kila moja inaacha space ndogo, linaingia ndani ndani mpaka inakuja ncha tu juu. Chini imeanza square kubwa, mwisho inakuja ncha. Haya mawe yamepandishwa vipi? Kwa kreni gani? Walikuwa na hadhara utamaduni mkubwa walikuwa nao wakati wa Firaun. Wamejenga na kuwatesa watu hata mwisho wakawa wanaua mmoja mwaka mmoja anaua wanaume, mwaka mmoja anawaacha hai, mwaka anaua, mwaka anaacha hai. Kwa nini tulikuwa tunaua watu wote, hatutopata kutuhudumia na sisi hatutaki kuhudumu kufanya kazi. Sisi watumwa wetu wa Bani Israeli ndio tuwafanye nini? Watumwa. Kwa wakati mmoja ukitazama Musa alipokuja kuomba msaada na yule mtu wa kabila yake dhidi ya Makopte wale watu wa Firaun, hamaki zake moja kwa moja akampiga ngumi bila kukaa kufikiri kwa nani alikosa. Ngumi moja kamua. Ghadhabu za mateso ya Firauni kwa watu wake. Sasa hapa tukitizama kauli hii akhdha azizin muqtadir, mkamato wa Aziz, kwa sababu Aziz maana yake la yughlab, haghilibiwi wala hashindwi na lolote wala na mtu yoyote wala kiumbe chochote, la yughlab kwake. Na Aziz indahu qudra, ana uwezo wake, qadir muqtadir, nguvu ya kufanya chochote anachotaka. Yeye ni Aziz, anamdhalilisha yote anayejifanya Aziz, kama Firaun, huyu nakumzamisha. Wewe unajifanya Mungu, unajipa kupeleka juu, tutakupeleka chini ya ardhi, yani bahari chini nikuzamishe. Hebu tazama, hata kupanda juu kamalizwa kwa kuangamizwa chini ya bahari. Kwa hivyo Allah Aziz katika izzati yake anamdhalilisha yote anaifanya mkubwa. Muqtadirun ala ma arad, yaqdiru. Kuna muqtadir na kuna qadir. Anachokitaka hakuna kumzuia wala hakuna kumkataza. Anapitisha hukumu yake, la radda li hukmi, hakuna kurudi hukumu yake. Fakadhabu faaqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawa wala yakhafu uqbaha. Maanake wala yakhafu uqbaha, haogopi chochote itafaa baadaye. Akishamua yule itatokezea nini? Watu watalipiza kisasi. La, Mwenyezi Mungu la yakhafu uqbaha, hajali chochote kitachotokea baadaye. Yeye ndio mudabiri wa kila kitu. Na akasema kaulu muqtadir na qadir maana moja, qadir na muqtadir, lakini hapa kuna harufu zimezidi, mim na ta te, muqtadir na qadir. Na anasema kila inapokuwa yazdadu hurufu zinazidi, kwa inakuwa ablagh, inaleta maana zaidi kuliko neno liko na harufu kidogo.
Wanasema ziyadatul huruf tadullu ala nini? Ziyadatul maana. Ikizidi harufu katika neno inazidisha maana. Kwa hivyo faakhadhnahu akhdha azizin, faakhadhnahum akhdha azizin muqtadir, tukamtia mbaroni tukamkamata mkamato mkubwa kabisa, tukamshika kwa ule mshiko wa mwenye nguvu zisizoshindikana na mwenye uwezo wa kupita mfano, wa huwa Allah, wa huwa Allah. Kwa hivyo tukipata maana kwamba Mwenyezi Mungu akawatesa hapa na kuangamiza na kuwagharikisha, baadaye maneno yanakwenda kwa makafiri wa Makureshi. Ndio ikaja hii aya ya 43, akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Hii inshallah itakuwa maelezo ya kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.